Masiku miaka zinaenda hazitarudia eh. Masiku miaka zinaenda hazitarudi tena.
Wazee ni hazina.
Chunga ndugu yangu eh, usipate wale wabaya. Kwa hivyo
Mpendwa msikilizaji wetu, karibu karibu sana kwa kipindi ya Wazee ni Hazina Mbegu Hai. Tunashukuru sana kwa kuweza kukukaribisha na kukusalimu tukisema hamjambo, mmeshinda je? Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ametufikisha tena hapa kwa neema yake. Tunasema Mungu wetu asifiwe. Hivi utasikia wale ambao wamefika kwa kukuja tena kukuletea mashauri mazuri ili uweze kuendelea vizuri, uweze kukomaa vizuri hadi na we uzee yako iweze kuwa uzee mwema. Karibu kwa mtu kwa kila jina.
Mzee mtarajiwa Bildadi.
Mzee Sendia Butega Teresa Kenda Kenda.
Mzee Inspecteur Karonde.
Na Mama Lucia Kabuo. Tunashukuru Mungu sana kwa wazee hawa ambao wamejitahidi tena kwa kuweza kufika. Mnasikia majina za wengine haziko, lakini wanakuwa katika shughuli mbalimbali. Hivi tunawatakia ushindi katika shughuli zile ambazo wanakuwa ndani yake. Tuna imani ya kwamba siku ingine wataweza kufika. Hivi tunashukuru Mungu wetu tukisema fundi wa mitambo atutilie wimbo ambayo itaweza kutuburudisha sisi pamoja na wewe msikilizaji. Tunasema karibu kwa wimbo.
Siku hizi mambo yamebadilika, eh. Siku hizi mambo yamebadilika, eh.
Zamani bwana,
Zamani bwana mambo hayakuwa hivi.
Zamani bwana,
Zamani bwana mambo hayakuwa hivi kabisa. Wazee waliheshimiwa na kupewa nafasi kubwa kama washauri, walimu bora wa jamii yetu. Wazee waliheshimiwa na kupewa nafasi kubwa kama washauri, walimu bora wa jamii yetu.
Zamani bwana,
Zamani bwana mambo hayakuwa hivi.
Zamani bwana,
Zamani bwana mambo hayakuwa hivi kabisa. Tulipata historia na hadithi za babu zenye mafundisho makubwa na adabu, kuhimiza maadili mema, ujasiri na kujituma. Tulipata historia na hadithi za babu zenye mafundisho makubwa na adabu, kuhimiza maadili mema, ujasiri na kujituma.
Zamani bwana,
Zamani bwana mambo hayakuwa hivi.
Zamani bwana,
Zamani bwana mambo hayakuwa hivi kabisa. Tulifundishwa kumjua Mungu wa kweli na imani kwa maneno na matendo yao. Hata sasa ni mfano wa kuigwa kwa kanisa na jamii yetu. Tulifundishwa kumjua Mungu wa kweli na imani kwa maneno na matendo yao. Hata sasa ni mfano wa kuigwa kwa kanisa na jamii yetu.
Zamani bwana,
Zamani bwana mambo hayakuwa hivi.
Zamani bwana,
Zamani bwana mambo hayakuwa hivi kabisa.
Yani.
Aya, aya, ala la la, Suleimani mtu wa hekima aliandika, fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Usisahau mzee wa sasa ndo yule kijana wa zamani, wa zamani. Na wahenga walisema kuishi kwingi kuona mengi, wahenga walisema kuishi kwingi kujua mengi. Usisahau koti la babu halikosi kabisa jambo.
Siku hizi hakuna atafutaye hekima kwa wazee.
Yao yelelele. Utandawazi umeleta shida kubwa kwa vijana wa kileo na upweke kwa wazee wetu. Vijana tumejisahau, mambo yetu yote mtandaoni, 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 yeah. Wametangulia kuliona jua, wanayajua mengi. Wazee wametangulia kuliona jua, wanayajua mengi. Usitafute hekima Google, watafute wazee upate maarifa. We kijana wa leo, usitafute hekima Google, watafute wazee upate maarifa. We kijana wa kileo, eh. Tukae pamoja nao, tujifunze kutoka kwao.
Tuwaheshimu na kuwalinda, tuwatunze, waturithishe.
Tuwaheshimu na kuwalinda, tuwatunze, waturithishe.
Tuwaheshimu na kuwalinda, tuwatunze, waturithishe.
Ukimuona njiani kapinda mgongo, usimudharau.
Tuwaheshimu na kuwalinda, tuwatunze, waturithishe.
Wamekwepa mishale mingi na hekima ya Mungu ndani yao.
Tuwaheshimu na kuwalinda, tuwatunze, waturithishe.
Iyelele, wanajua mengi ya wajamani, tuwatunze, watutunze.
Tuwaheshimu na kuwalinda, tuwatunze, waturithishe.
Usitafute hekima Google, watafute wazee upate maarifa.
Tuwaheshimu na kuwalinda, tuwatunze, waturithishe.
Usijifanye unayajua wewe, unapotea kijana eh.
Tuwaheshimu na kuwalinda, tuwatunze, waturithishe. Wazee ni tunu kwa taifa letu, kwa jamii zetu na kanisa. Wazee ni historia ya taifa letu, jamii yetu na kanisa. Wazee ni tunu kwa taifa letu, kwa jamii zetu na kanisa. Wazee ni historia ya taifa letu, jamii yetu na kanisa. Wamelinda tamaduni na maadili yetu, maadili ya kanisa na imani yetu. Wamelinda tamaduni na maadili yetu, maadili ya kanisa na imani yetu.
Eti wazee, ukatili ni tamaduni zetu.
Hapana, tunakataa.
Kubaka wazee upate mali,
Hapana, tunakataa.
wazee kubaka watoto, ushoga na ulawiti ni tamaduni zetu.
Hapana, tunakataa. Hapana, tunakataa.
Mzee kumposa mtoto mdogo, eti hizo ni tamaduni zetu.
Hapana, tunakataa. Hapana, tunakataa.
Wazee twambie, ni tamaduni zetu.
Hapana, tunakataa.
Eti wazee, uchawi ndiyo imani yetu.
Hapana, tunakataa.
Watoto wa kike eti wasiende shule.
Hapana, tunakataa.
He, zamani bwana,
Zamani bwana, mambo hayakuwa hivi.
he, zamani bwana.
Zamani bwana, mambo hayakuwa hivi kabisa.
I say.
Tunashukuru Mungu sana kwa wimbo mzuri ambayo ina mashauri mazuri, ina maelekezo mazuri. Naamini ya kwamba kila mmoja msikilizaji wetu amepata neno ambayo inamwelekeza katika imani yake na katika kuendelea kukomaa kwake. Asante. Basi tunajua tuna somo ile ambayo tutaweza kuzungumzia kwa leo, lakini tutatanguliza kwanza kukuambia ile ambayo tuliweza kuzungumzia kwa wiki ile ambayo iliweza kupita. Mpendwa msikilizaji wetu wa Wazee ni Hazina Mbegu Hai, ukikumbuka vizuri ile wiki na wiki ingine ambayo iliweza kupita tulizungumza juu ya independence. Mara moja wakati nimesema vile, nafikiri umekumbuka namna tulikuwa kwa mzee wetu Kachelewa, ndio kwenye tulitembelea, tukatembelea pia kwa mzee Kaikuta, tulitembelea pia kwa mzee Nyamurega.
Hivi ninafikiri mpendo msikilizaji, umekumbuka wazee ambao tuliweza kutembelea kwa ile siku kuu ya Independence. Tukiendelea kushukuru Mama Stella Mupika kwa ile tendo ambayo iliacha tunaweza kutembelea hawa wazee. Alitupatia nguvu ya kuweza kutembea. Hivi tunaendelea kumshukuru na Mungu aendelee kumzidishia mahali ambapo alitosha, kusipungukiwe tena, siku ingine aweza kufanya tendo kama hili hata kwa wengine pia. Basi tulisema mambo mengi kwa ajili ya Independence. Ninawaza mzee, unaweza sema neno moja yenye ulisema juu ya lipanda.
Aksanti tena kunipatia neno. Nilikuwa nasema lipanda ilikuwa kutoka kwa utumwa wa wazungu wa Belge yenye walikuwa wanatukolonize. Sasa wale ba Belge walikuwa wanatufanyisha kazi, haujui kama objectif ya ile kazi ni nini. Utaona watu banasema mwende chimba madini le minerai. Basi ile minerai haujui kama ni nini, kama inafanya kazi gani na kama itaenda wapi, lakini wanawaoblige mwende chimba. Mwenyewe alikuwa anakatala kufanya kazi, alikuwa anampiga fimbo fimbo kabisa toute la journée kusudi uende kutumika na uende kufanya kazi yenye huyu kama itafaa nini.
Na japo ilikuwa hata faida kwako sawa, namna walikuwa wanalimisha watu na fimbo, kawa na chai, na japo itakuwa faida kwako.
Bon, ile kulima shamba haikuwa problem parce que na wewe unaweza kutiamo ile legume na utakula ile legume. Me na wengine wavivu wakati bazungu balituletea kulima kawa, kuko benye balikuwa bakishaenda panda ile kawa busiku banaenda angola ile kawa kwa kuambia bazungu sema hey, kawa hayotake huku kusudi basiku wanalima.
Ndio.
Me bazungu kameme balikuwa banatupatia intelligence ya mzuri. Me ile colonisation ya bazungu kusema ale fanya hii, fanya hii, fanya hii, na ingine tulikuwa hatupende, hawakuwa wanasomesha wanamke. Kama uko mwanamke hautasoma, balikuwa wanasomesha tu wanaume.
Ndio.
Na wakati wa koloni masomo ilikuwa masomo machache machache. Sawa hapa Goma école secondaire zilikuwa kana waza sita, me leo ma école secondaire zinaisha kwa mia mia na
Lakini tena zilikuwa sita karibu kumwisho mwisho, karibu tupate uhuru.
Ndiyo zilikuwa kumshauri me mbele ilikuwa tu petit séminaire na école normale basi. Kisha hapa Goma wakatia Athénée ya Goma. Après Athénée wakatia Etso aujourd'hui Itije. Na ile ndio masomo ilikuwa hapa.
Ndiyo.
Basi walikuwa wanasema ukishamaliza 6e primaire panakupatia certificat unaenda kufanya kazi.
Lakini tunawashukuru pia wenyewe walitukolonize, walitupatiaga maakili kwa sababu tulikuwaga napita kunyumba yako, unapita muumande kusudi ingie munyumba yako, lakini walikuwa nasema haiko mzuri, inafaa mtu alime njia yenye nafika kwa nyumba yake. Ile nayo ni kaakili kidogo yenye waliweza kutupatia. Hatutasema mambo yote yote kabisa ilikuwa mubaya.
Bo, hatusemaki kama mtu hakwake mbaya kwa vyote.
Hivi tunaendelea kuwashukuru.
Hata mtu ni mbaya, me kuko na cha mzuri chenyiko nafanya. Sasa ule nyo nasema kulima balabala. Sie beusi unaona mtakosa kulima ta kanjia kakwenda kwa manyumba yenu. Sasa asubuhi wakati mnapita umande na baloji.
Naloanisha nguo.
Lakini bazungu walikuwa sema no, inafaa mkuwe mnalima balabala. Kusudi umande ya asubuhi isiku na bakamata.
Na tunashukuru walituelekeza namna ya kuvaa, walituleteaga manguo wakati tulikuwa navaa nguo za kutoka mumuti na ngozi za mbuzi, ndio zenye tulikuwa navaa, lakini wakatuletea nguo wakatufundisha namna ya kuweza kuvaa.
Ndiyo. Wanaume balikuwa wanavala yenye banaita luvete, lubindo. Me wakati bazungu balikuya wakatufundisha kuvala kapetula na chemise.
Ndiyo.
Lakini mtu alikuwa anavala ile luvete hana chemise, huko yule ni wazi.
Ndiyo. Tunashukuru sana kwa ile maongezi namna ya uhuru, na tukasema sasa Lumumba aliweza kutuletea uhuru, na tukasema tungali namkumbuka hadi leo. Kumbe na mtu aache kumbukumbu nzuri wakati anapotoka ndani ya dunia, au wakati angali ndani ya dunia atengeneze kumbukumbu yake nzuri. Na akachelewa akasema maneno mingi kwa ajili ya kumbukumbu kwenye alipita akiendelesha kazi ya Mungu. Asante, tunashukuru sana kwa ile. Hivi tuna somo ingine ambayo tunatafuta kuzungumzia. Karibu kwa mtarajiwa kutuambia ile ambayo tunataka kuzungumzia kwa leo. Karibu.
Ndiyo somo tulio nayo kwa sasa ni picha mbili kuhusu kuoa. Alafu tutaonyesha kuoa ya zamani na namna ya kuoa ya leo, na baadaye tutasikia huko mwisho tofauti ni gani. Kwa hivi tutaingia kwanza kwa sura ya kuoa ya zamani.
Hivi tunakaribisha mzee Karonde na tunafurahi kukuwa na mama Teresa Kenda Kenda, naye njo mwenye anatupitisha miaka hapa she wote, naye atazungumza pia kwa sura ya zamani, namna watu walikuwa wakioa na faida yake ilikuwa gani na madhara yake ilikuwa gani. Tasikia au kama ilikuwa uzuri au kama kulikuwa madhara. Karibu.
Aksanti tena kunipatia neno. Namna ya kuoa mbele. Kuoa ya mbele ilikuwa mzuri sana. Mtu hakuwa naoa kama bazazi habayui. Manake bazazi mbili, donc bazazi ya musika na bazazi ya kiana. Unaona ginzi batu banakuwaka ku village, wakati mko mnakulia mveranda na mko mnasimulia kama batoto bataishi namna gani. Sasa huu mwenye anazala ba kiana na mwenye anazala ba musika, unaona banakuwa banablage. Asema mie niko na ba musika kwangu, na mwingine anasema niko na ba kiana kwangu. Alo, balikuwa banaangalia mama ya musika kama iko na comportement gani. Wakishaona kama comportement ya mama wa musika iko namna gani, njo banasema ah, mtu anaweza kuoa muhii nyumba. Alors wazazi le papa balikuwa wanapatana sema sasa, bwana mkiana wangu atafia kuoa msika yako, banaenda ambia msika na banaenda ambia kiana, aseme we kiana, tunaona kama ukataka kuoa uende kuoa msika fulani. Na kiana naye atakuwa nachunguza kuona kama na yule msika comportement yake iko namna gani. Sasa watoto bakiana bakisha sikilizana, banaenda ambia wazazi, asema kwenye mlinituma ule msika aliitika, na msika naye anaenda sema kwamba sema kiana mtoto fulani anasema hivi na hivi, asema atanioa. Ni kweli eh. Sasa wanasema sasa ni nini? Alors, wakati wa zamani walikuwa wanaoa wanaleta mbuzi. Sasa kulikuwa periode mingi mingi, surtout periode tatu. Inafaa kwanza bakiana bakisha sikilizana, sasa wanaenda kwabo fie, wanaenda kujanose familia kwabo kiana. Sema tunafika hapa, kiana wote alisema alishapendezwa humu mnyumba, na wakati balikuwa wanaenda habakuwa wanaenda mkono wazi, wanaenda ku village, wanaenda na mbuzi. Tunafika kujanose humu kiana wetu asema anapenda zaliwe humu. Kweli eh. Me wakati mtafika mnaanose kama mtaenda kamsana wakobo fie nabo bataita bamuyomba musika, bashangazi ya musika, bapapa mulogo ya musika, familia yote ya musika na bakuvilaje tu wote wanabangoya. Sasa mnafika pale mnajipresente sema sie njoo hapa. Banauliza sema sasa kiana niko wapi? Kiana njoo hiyo. Na musika niko wapi? Musika njoo hiyo. Sasa mnasema nini? Wanasema si tulishasikilizana kama dote mtaleta. Sasa walikuwa wanafanya hivi, mwenye analeta dote yote, paske kwetu kwa Banande dote ilikuwa ni mbuzi 10, na mwile mbuzi ni mbuzi tu, hapana kutiamo kondolo au kusema kutiamo nguruwe, ni mbuzi. Na wakati mbuzi zinakuya, wanaangalia, wanagusa mkiuna mbuzi kuona kama inakomala, paske wakati
Au kama ni ya munene natosha, hapana kambuzi.
inatosha, msiko mnaleta vitoto sema mnafia kuua. Sasa mwenye analetaka mbuzi zote 10 alafu kwetu walikuwa wanasema huyu mwenye analeta mbuzi 10 alafu maana ni mwizi. Njoo kusema ilikuwa para etape. Etape ya kwanza mnaleta sawa mbuzi 6. Etape ya pili mnaleta mbuzi sawa 3. Etape ya tatu mnaleta mbuzi ya mwisho. Sasa wakati mnaleta mbuzi, mnazileta moya kuzile zenye mlileta, banaichuna. Kuichuna banasema mbuzi ya kihango, dongo ya kufanya amiti, kuleta ushirika umoja.
Ya kuleta ushirika umoja.
Wakisha ichuna, benye baliileta mnapata kipande, na benye baliipokea banabakia na kipande. Ndio kusema mnaisha kuwa pamoja, ginzi mnakulia pamoja.
Mmekuwa saa mmechanjana.
Mnachanjana sasa. Kama mnasikiaka sema kuchanjana njoo ile. Wengine wanawazaka sema kuchanjana ni kukamata lame de rasoir damu natoka unafyonza, hapana. Ni kuchuna mbuzi. Hawa wenye walileta wanakamata kipande na wenye waliletewa wanapata kipande. Ni mgulu mmoja wa yulu na mgulu mmoja ya chini. Sasa wenye walileta wanabatia na ngozi na kichwa wanarudia navyo.
Basi mukutembea mbio mzee. Ni kusema wakati walikuwa wanabeba mali, walikuwa naenda grupe ya watu mingi au walikuwa nakuwa papata gani?
Balikuwa wanaenda grupe omwe banaume tatu, msikose mwanamke. Benye banapeleka mali.
Ndiyo.
Na mbele ya kupeleka ile mali kwetu kulikuwa anasema aseme nguo ya mapatano. Dongo bakobo garson banauza nguo ya mapatano yenye batapatia musika.
Musika.
Na musika naye atasema ndiyo balisha nipatia nguo ya mapatano. Na kuile nguo balikuwa banatia kwa nguo ya mama.
Ni kusema wakati mama alikuwa anabeba musika, si musika alikuwa anakoyolea mama na ile nguo ilizeeka, donc banarudisha ile nguo yenye ilizeeka na banairudisha.
Ndiyo. Wanaleta vilalio yenye mtoto alikuwa na koyola ndani.
Voilà.
Asante baba, tutauliza na mama Teresa Kenda Kenda naye anaweza kujua kwa ile mambo ya zamani.
Mbele mama Kenda Kenda ajibie, paske si mkishaleta mali, si mnaenda kukanisa na mnaenda kuleta. Sasa mbele muende kukanisa au kuleta, kuna koka mbuzi ya kufika kuomba mwanamke.
Ndiyo.
Na kupeleka ile mbuzi inafaa kukue banaume sawa mbili na kusikose mumama mwenye nasindikiza ile mbuzi. Asema tunafika kuomba musika. Sirto inafaa musika wa shanga.
Ndiyo.
Mama Kenda Kenda.
Karibu mama.
Asante kunipatia neno. Papa Karonde amesema yote na amesha kueleza mingi. Hivi mimi sitasema ya mingi sana, hata kama niko mzee sitasema ya mingi. Asante Papa Karonde. Umesema maneno yote. Mimi nitaongeza na kusema kwenye haukusema kwanza. Kwa wakuoa ya mbele, wakati mtu alikuwa anakwisa kuolewa, si unasema gisi ataingia mubunyumba bwake. Akisapita mwile maetape zote zenye umesema. Hivi wakati wa mbele, mimi ndasema juu sasa ya wakazana na wa baba mkwe. Mukazana wakati wa mbele ulikuwa unaona kama alisaolewa na haya ingia kwa bwana yake. Wakati anaona ba mkwe anapita, alikuwa anapita mbali. Akisaona ba mkwe ule na banataka kutana pamoja, anafanya sambula kama naenda quelque part, kumbe na anaogopa kukutana pamoja na mkwe na musoni. Anaenda pembeni. Niliona baba mwingine hapa tunakuweka naye mchikundi moya hivi. Asema mimi siku moja tulienda na mama tukaona yesemeki yetu tunakutana naye. Nikaona mama anaenda mpori. Nikasema mama nakufa nini? Atukwamba nalisa ona mukwe. Naye alienda mpori na mama mukwe nao walikuwa wanaogopa mwenye alioa musika wake. Naye na hapendi kukutana naye. Basi ilikuwa adabu mama.
Ndio.
Walikuwa na adabu ya nguvu sana. Mtu akisa kuwa mubunyumba zamani, na mtu anakuwa pale mumanyumba pamoja na bamakazana banakuwa karibu karibu. Furaha yenye ilikuwa uko ile wakati mkazana alikuwa hawezi kuwa anapiga chakula kama hata funga kibakuli chenye anapelekea wazazi wa mume wake. Anapeleka chakula kama ni manyangwa, mahole, vizumba, anatia mkibakuli. Anduka koa ya zamani ilikuwa modele, ilikuwa kama modele mzuri, anabapelekea chakula, unasangala na anajua hata na mama mkwe alisapikia bwana yake, lakini naye analeta vyake. Sile ilikuwa ni kuonyesha heshima.
Ndiyo.
Heshima ilikuwa zamani, na ba mkwe naye alikuwa anaheshimia mkazana sana. Naye anamuogopa. Njoko mna mnasema vya zamani sijui kama viko sawa vya leo. Njoko mna mnasema sitasema vya mingi.
Basi utatusaidia pia wakati walikuwa wakifanya ndoa. Wasasa wasifikiri kama wazamani hawakukuwa nafanya ndoa ndani ya kanisa, walikuwa naenda kukanisa, kwa sababu ninakumbuka hii ndoa ya kuleta ilikuwage nafanyika na watu wamefanya ndoa mkanisa. Kwa sababu ninakumbuka wakati mimi nililungaga tulifanya ndoa siku ya sita.
Ndiyo.
Siku ya kwanza nzo tulienda kufanya ndoa ya serikali. Walikuwa nasema wanaenda kutosha jina ya we musika katika kitabu cha baba yako, wanaitia kukitabu ya mume wako. Hivi utuambie kama ilikuwa inakuwa namna gani kwa heshima wakati wanafanya ndoa? Eske hawa wazazi nao walikuwa naenda kushiriki kundoa ya kanisa au vilikuwa nakuwa namna gani?
Kuenda kufanya ndoa, mulikuwa mnaenda kundoa ya kanisa. Ninaweza kusema akose kwa wakati yangu. Mimi sasa nilifanya ndoa. Tukisafanya ndoa kweli gisu nasema mtu alikuwa naenda kuleta na lisa lunga.
Ndiyo.
Tulilungaka serte samedi, lakini lendi njoo wakatupeleka kule nda mgenge kuleta. Tunaenda kule wanasema mbebe na mkeka, na mkeka njoo yenyewe mtaenda piga kwa magoti. Tukabeba mkeka tukaenda kule pamoja na muyomba sasa.
Ndiyo.
Muyomba wake na bwana. Na muyomba wangu, lakini wazazi hawakuenda. Tulienda tu kule kuleta, wakafanya gisi nabo wanatuunganisha vile njoo vilikuwaka. Hawezi kusema utaenda cheza cheza kundoa ya mtoto yako.
Ninawaza nao walikuwaga na makremese zao za modele ingine. Ninakumbuka walikuwaga na zungurusa mayani kwenye mtakulia. Hasa kule na wazazi walikuwa nakuwa pale.
Ile klemese mie niko ninajifanyia kwa mfano. Mie nililungia mumungine yenye ilikuwa sawa ni pori, wanaitaka mbunjo Matebe.
Ndiyo.
Matebe yenye inakuwa karibu na Rubale, Andre Rubale na Rwanguba. Balifanya mayani, wakazungurusa mayani kumiti, wakajenga lupango, ile njo ilikuwa klemese. Watoto wakakuwa wanapima kutobola mayani na wanaangalia gisi tuko na kulia mule. Na fanda ya ile wakati nilikuwa na bashangazi yangu wale ba mama yake na Chivunda pastere, wakaleta mabido ya mtobe. Ile njo ilikuwa fanda zenye tulianduka, watu wakafurahi wakasema, ah, watu wanakulia na kumapula. Walisema mimi njo wa kwanza kuingia mklemese. Ndiyo, njo vile nabo kilemese kilikuwa tu mwile wakati munamna yake.
Ndiyo. Ninawaza mzee Karondi anakuwa sawa mwenye iko na neno, lakini kwa ufupi kusudi tuzungumuze kwa hii ya sasa.
Ndiyo.
Tupate muda ya kuzungumza kundoa za sasa na kuolewa kwa sasa.
Unaona wakati wa mbele si tunasema kama mnaanzia kwanza kukanisa. Sasa mnafika kukanisa mbele balikuwa wanauliza kiana, eske uko na kwako? Kama ungali mwenu mwa bazazi, walikuwa nasema uanze kwanza kujenga nyumba yako utoke mwa wazazi njo utafia kulunga. Banapoze question ya pili, mlishapeleka dote? Kama mnasema pana, batasema mumalizane kwanza na dote. Alafu vile vikisha kuwa tayari, we kiana ukisha jenga kanyumba yako hata mparcele ya bazazi, alafu anasema mulunge. Parce na musika nayo sasa takuya hakiko tena musika anakuwa muke. Na atafanya apepre siku fulani na yenjiko nafanya mafiga mama mkwe yake, yenjiko nasonga bugali kama ni malagi, yenjiko napiga na wako wanaona kama nayo kupiga kama nayo kusonga. Sasa mkishafanya kwa kanisa, sinjo mnaenda kuleta na kuleta batabauliza. Sawa, sie kwetu kuleta tulikuwa tunaenda Vuhovi, shefiri yetu ni Vuhovi kuandikisha.
Ye kiana alikuwa naoa na aliisha kuwa na kitabu yake. Alikuwa anawapatia kitabu na wako na miaka 18.
Ndiyo.
Hivi ni kusema walikuwa natosha jina ya musika mukitabu ya baba yake, wanaitia mukitabu ya ule kiana mwenye alimuoa, sasa naye amekuwa baba.
Ndiyo.
Basi na mimi nitapima sema kidogo, mtarajiwa yeye atasema kuvya sasa vyenye aliona kwa sababu yanajua kuvya leo.
Yeye ni wa sasa.
Ndiyo. Nikikumbuka wakati watu walikuwa wanafanya ndoa ya mkanisa si imeisha. Kama mama anaweza kufurahi kwenda kundoa ya msika wake mkanisa, anaweza enda ikala kule nyuma na hata ikala mbele mbele, atakuwa nasikia gizi bako nasema maneno gizi wanaitikiana. Wakati wametoka mule wanaenda kule kukremesa, muzazi mwenye alizala musika hakukuwa naenda mule mkremese, kwa sababu asione gizi mukwe anafungua kinywa iko anakula. Njo vile vilikuwa. Na kama batafanya kwa michezo yao kidogo juu ile wakati walikuwa nachezeshaga ba musika, habakukuwa nasema ba na ndoa nzo wenye batacheza. Sasa ule muzazi wa musika asiende kuona gizi ile musika hiko nachezea mbele ya wale wa na ndoa. Njo vile walikuwa nafanya. Sawa mbele na wanakuaga na kawimbo, mzee Karonde walikuwa naimba namna gani kale kawimbo kakusema muzazi alienda kucheza kundoa ya musika wake.
Asante tena kunipatia neno. Ile wimbo balikuwa banaimbia baba moya mwenye aliendaka kuondoa ya msika yake.
Jina yake nani?
Chiwende wende.
Chiwende wende.
Sasa Walikuwa banaimba hivi.
Wabwera.
Chiwende wende ni wabwera bana bato mwasa tokondwa ya mwalye. Donc nikusema vyenye mama Lucie iko nasema ni vya kweli, mtu hakuwa anaenda kundoa ya msika yake.
Manake ule ye balimuonaga ameenda mkiremese ya musika wake. Aseme huyu ni wa kuambia mwenye anaenda kucheza kundoa ya msika wake. Hivi mujue ile kama hatukukuwa nafanya vile. Sasa mkuenda mbio sababu tumekula muda, tunaingia sasa kundoa za sasa. Mtarajiwa, unaweza kuwa tayari kwa kuweza kutuambia kwa habari ya ndoa za sasa, kuoa kwa leo, kuolewa kwa leo? Karibu.
Basi sababu somo inajengwa juu ya somo ingine, ni ile ya zamani njo inaleta utofauti na hii ya sasa, kama vile mmetoka kutuambia. Alafu ya sasa inayonishangaza, sababu zamani imeonekana ya kwamba ni wazazi ndio walikuwa wanachagulia kijana wao ya kwamba mtu fulani ni yeye wanapendezwa naye. Lakini sasa leo mtu anajifanyizia uamuzi mwenyewe, anajichagulia mwenyewe, Na wanaweza kukaa muda wa miaka hata 3, 4 wakiwa katika fiasai, katika hali ya kuchunguzana. Nayoshangaza sasa ni wakati nyuma ya kufunga harusi wiki moja, mwezi moja, watu wanabebana kwenye mahakama. Eti ndoa imekwisha. Ni ile inanishangaza kwa ajili ya ndoa za sasa. Namna mama amesema hapa, mkazana alipaswa kuwa mmoja ya watoto mahali ameolewa. Lakini nashangaza wakati mkazana anashindwa hata kutengenezea mzee uji. Lakini kwa nafasi ingine siwezi sema makosa yale ni ya mkazana, makosa ni ya kijana. Wakati mke wake amefika, maneno aliyomwambia ni ile naacha sasa mwanamke anatembelea maneno ya mume wake. Maana yawezekana anaweza kumwambia kama umefika humu, isipokuwa nilikazana haungefika. Alafu sasa watu wengine wote ni washangazi, ni washemegi, ni wazazi, hawana tena nguvu mbele ya mkazana yule, maana sasa yeye naye anaangalia mume wake. Ile iko sehemu moja ambayo inaweza acha msika anaonekana kama muovu. Imesemeka ya kwamba vile vile haiombe mama na baba waende wacheze kwa harusi ya mtoto wao. Ile zamani kabisa ni vile ilikuwa wazazi wanabakia nyumbani huko, alafu wale ambao watasindikiza msika huyu ni mama mkubwa, mama mdogo wa jamaa. Ile ndio nataka kuonyesha kwamba jamaa ni kubwa, ni refu. Alafu watu wangeweza kuiga mzee Yobu ambaye kila mara watoto wake walipokuwa wakienda fanya sherehe zao, yeye anabakia nyumbani akiendelea kuwaombea, akingojea raporo huko nyumbani. Ni kwa ile ya sasa kifupi ile ambayo ninakuwa nayo, alafu najua ni mengi tutaendelea.
Iko kweli tunapoona ndoa za sasa, uchumba inakulaga muda mrefu, ndio kuko na yenye inakula muda mfupi, lakini wanazoesana kutembeleana, musika hata kosa tena kwenye kijana iko. Sie tunawaza akose bako na chunguzana matabia. Ile nzo tunawazaga na tunawapa muda, lakini tunawapa angalisho kusema mshikutananage hata siku moya kusudi mutimize amri ya Mungu nzuri. Wakisha kuwabariki nzo mtakutanana tena. Tunakuwa na tuko nawapatia ile angalisho, lakini kumbe kuchunguzana yao haikuwage ya kweli. Ndio maana tunashangaa ndoa inafanya kwa neema ya Mungu wanazaa mtoto wa kwanza, ile ni neema. Mtoto wa pili mizozo iliisha kuwa na unakutana munyumba, hata kama wanaweza kuwa na wanabakia pamoja, lakini na wanakokotana. Manake kama ni Mkristo mkiana au Mkristo mshichana, nafikiri ni Mkristo na kumbe ni Ukristo wa kimwili tu, anasema nikitoka mwa hii nyumba, anakuwa saa mwenyewe iko ndani ya moto mule munyumba na haiko, kwa sababu nakutana so, kwa mfano unakuta wanandoa wanatembea ndani ya barabara munjia, au labda wako na neema ya gari, utakutana sura tu hazionese kama wako na furaha. Kwa neema ya Mungu ikikuta wakuchekeana ni mumoja akose, tuseme 1 kwa 10. Mzee Karondo, nasema nini kwa wale nao wenye kabisa kwa ndoa za sasa?
Unaona mama, kunipatia neno nafanya mzuri. Hii ndoa za sasa wanakoka wanasema aseme nye wengine mlikuwa ka village mko bashenzi. Vile njo wanasemaka aseme sie tuko mkizungu. Sasa sijui kama kizungu iko sawa, huyu hata sema na huyu. Or sie mbele mko mnacheka. Hata wakati mukiko nasonga unamkamata nawe hata kwa mkono kuzungurusha mwiko mchugu. Lakini huku mume hatafika hata kwenye mke iko napiga chakula. Habata asimulia kusema projet yetu ni hii. Tu ni kusema chakula na hivi.
Chakula iko wapi? Haifiki kumeza mbio.
Chakula iko wapi? Mbio.
Maana anakuwa kama wale mchaguliaka.
Anakosa kama
ijapokuwa wale bebe walichaguliwaka au walikuwa wanaenda bega kwa bega.
Ndio, unaona Hata zamani walikuwa wanao hata mimba.
fiere.
Ulikuwa unaona ile mimba na ule mwenye iko sawa bali vivre pamoja. Lakini nyewe wenyewe mlichaguana, unafunga uso, unasunza hivi.
Hajui mwa ile mimba kama mtatoka wa Ya namna gani, wa mwekunda wa mweusi, lakini anasema ule ni mke wangu.
Namna gani?
Ndiyo.
Lakini valeo
Bale ule mkazana ataona baba mko yake iko natokea anaenda kumpatia mkono hivi,
na unakutana na vala kasangile kifua haina kongo, Banduku ya.
na anavalia kikwembe hapa kumaziwa, anaenda mbele ya baba mkwe yake.
Ile yote natokana na ile wakati walienda cheza nao kule kwenye klemese, wanacheza cheza, alafu ile ukosa adabu inaota kule, alafu wanaanja ona baba yao kama mwenzao. Sababu wanakula chakula cha sherehe na kucheza cheza mbele ya wazazi Alafu anatoka kule alishawaona tu ni wenzao.
Na kucheza mbele yao.
Na kuko wengine fasi ya ndoa kwenye mlienda kulia, wanaenda chezesha na msoni, wanaenda kukokota na we cheza, wanacheza pale wenye walilunga watoto yenu, na we unaenda pale mnacheza cheza tena vya kukosesha adabu.
Bandu. Kuko na fasi kwenye nilionaga, kuko fasi kwenye nilionaga wakasema ma mukwe asimame na huyu
Heshima itatoka wapi?
Mukwe.
mkwe yake aseme bacheze badi bakachezea mbele ya watu.
Sikia. Sikia.
Nikashangaa nikasema hizi ndoa hazistahili kuwa naendwako na watu fulani.
Ndiyo.
Hivi kama tunaona hali hii inakuwa mbovu, ninawaza na shie wazazi akose tunaweza kukua sawa venye tunaacha hizi ndoa zinakuwa navunjika juu ya kutokushauria watu. Hii hali ya sasa ya wakati tuko mkremese iko hali mbaya. Wazee mulete shauri.
Shauri ni kwamba kichwa cha somo tumeonyesha ya kwamba kuna picha ya kuoa ya zamani na kuoa ya sasa. Alafu tumeonyeshwa ya zamani jinsi ilivyo, kwamba ni wazazi ndio wanachagulia mtu. Ya sasa ni mwenyewe unajichagulia, na unasikiaka mtu mwingine anasema bo, mimi napenda nipate yule wa mwembamba mrefu, anataja hali fulani fulani. Alafu kuna wakati unasema ungepata ule mwembamba mrefu, baada ya miezi ngapi ataanja nona, anakuwa mkubwa kabambi. Alafu akishakuwa mnene utamuacha. Alafu iko ajabu inafaa katika hali ya kuchagua. Kama haukusema Mungu ndio akuchagulie, ingali shida tu, sababu mtu anabadilikaka. Na mtu alikuwa mzima sasa kesho atakuwa mlemavu, alafu utaachana naye. Njo hivi naomba kama vile umetembelea jambo la kuchagua, alafu chunga ile ambayo ulichagua, sababu umependezwa nayo, hata kuwe kunguku, kuwe giza, kuwe mvua, uendelee na ile ambayo ulichagua.
Mie conseil nyeme napatia haba basasa ni mivalio. Utaona mtu iko mbele ya baba mkwe yake, gizi walisema anavalia kikwembe hapa, hana haya mbele ya baba mkwe yake, na mkiana mbele ya mama mkwe yake anavala kapantalo kakumusere. Donc mivalio tukue tunavala sawa zamani.
Basi kwa ngambo ya mivalio hatujui kama wanaweza kutusikia mubaya, sababu walisaona mivalio asema ni alamode. Kuna kukua wakati mtu anapenda batoto bamsika basikwe banavalavala ovyo ovyo, wanasema anasema vile jua alisa kuwa mzee. Basi wakati yenu ilisapita, msikuwa mnasema wakati na sisi tulikuwa bamusika, tuliko malaka hivi kuvala ovyo iko na fezeresha watu. Chamba cha papa nasema, unaona mtu anakuwa na kifua kiko wazi, na wengine bako wanachagua marusingi ya vile mbele ya watu, anavala rusingi ya kuonyesha maziba yenye haina ko nini ya yulu. Ile yote ni kuzifezeresa wewe mwenyewe mbele ya bamukwe. Hivi watoto wetu, wakati mko mnaoa na hata siku ya ndoa, mkwe mnaziheshimia, na apre ndoa msikuwe mnajifananisha watu ya inje inje ya Yesu. Manake unavala ovyo ovyo na mivalio yako inaweza kukutambulisha. Tena ukisikia habari kwako nasema hey, bana nisema, bana nisema, na haujui kama wenzo uko unazipeleka kwa habari.
Asante kwa mashauri mazuri ambayo wazee wameleta kwetu sie wenye tungali wa vijana na wasichana, sie wenye tunaolewa katika maunyumba. Tungerudia Edeni, gizi watu wanasema turudie Edeni. Edeni ni kusema turudie kwa wakati yetu ya mbele.
Kama tutarudia kwa wakati yetu ya mbele, mara mingi watu wanasema wakazana sema mama mkwe hanipendi, ananidharau kama na nini. Labda anaona hali yako haiko nzuri. Na we mama mkwe na wa mama mkwe nao tunaweza sema wa mama mkwe kuko wenye labda mkazana angekuwa mzuri, lakini mama mkwe naye anakuwa wa mubaya, anaanza kumsema mbele ya wademai au anaanza kusema na we kijana ulichaguaka namna gani, iko anasema ule kiana wake. Sasa tungerudia Edeni banduku, tungerudia kwa hali ya mbele, wa vijana walikuwa anaheshimia wazazi wao. Wakati anaheshimia mzazi wake, anapenda na huyu mwanamke mwenye alileta naye aheshimie wazazi wake gizi anaheshimia. Na huyu msika mwenye alitoka kwao naye anaheshimia wazazi wote, wazazi wa kwenye alienda na wazazi wa kwenye alitoka. Gizi tumesikia kabisa, ilikuwa vitu vizuri. Unakutana mama mkwe kama alienda shambani, alienda fashi, alienda mbali, anakuta ba mkwe aliisha kula, mkazana aliisha mpakulia. Na mama wakati anakuya anasema, Mungu wangu, chakula itaivya saa ngapi? Na ule baba anasema si mtoto wetu alituletea hapa chakula, anza kwanza kula kwa hii chakula na njoo utaweza kutupikia. Na inakuwa furaha mkubwa. Unaona huu mshika juu yeye angali na nguvu, mama mkwe hana tena nguvu, ataenda sotea na mama yake, anamsotea hata bido moya, mama anakutana bido iko pale kunyumba, anafurahi anafurahi. Namna gani hautafurahia mtu mwenye anakutendea mema? Hivi tutendeane mema, mukwe na mama mukwe na ba mukwe na mukwe.
Kwa baraka ya zamani ni wakati mukazana alipofika katika jamaa, maana wao walipendezwa wakisema, unapozaa mvulana yani umezaa msichana.
Ndiyo.
Ile ilikuwa furaha ya wazazi, na wakati anaingia walipendekeza kubakia naye muda ya kutosha. Mama mkwe na mkazana yake pale kwa mafiga ya mama pale siku za kutosha, hata naweza zaa hata mtoto mmoja wawili na angali pale alafu siku atampatia mafiga, alafu anakuwa alishakuwa na experience.
Na iko pale kumafika ya mama mkwe.
Sasa yenyiko nashangaza leo ni kutoka Mklemese ale na ni kuendea kule kule, na nyi bageni hamwezi jua kama mtu alilungia wapi wapi ndio kwake. Na ya kushangaza tena, anapopewa mafiga, ile sehemu ya chakula iliyokuwa kama baki kwa sherehe ile, tena wajama wanatoka pale wameshaimaliza, alafu tena watoto wanabakia pale hawana kitu, alafu wageni wao wanapokuja wanaanza kuangalia hivi, wanakosa kama watawakaribisha namna gani. Ile nayo ni halama moja, nayo haiko inatembea mzuri.
Kweli gisi papa mtarajiwa umesema akose chenye kinaacha msichana mukazana hakuwezi kukumbuka na kusema atapikia mbaa mukwe kachakula, sababu siku ya ndoa njo siku munaenda mpatia mafika. Tunasikia kwamba mama anasema ya kwamba kuna kusotea mayo, unatoka kushamba ulisochoka, mkazana tasota mayo na kuko benyana ampelekea hata mudusi ati mama enda nawa kwanza. Lakini hawezi kusema uliona galo ya mkazana na kubebea mai, sababu siku mulimulungisha mara moya mulimupatia mafika, hakuna siku mulibakia naye. Ile nayo iko kosa yenye tulisa kaona mbwile njo la mode. Sababu anapewa mafika pale pale anajibakilia kule, hajui gisi mtu anaweza beba tena galo juu ya kubebea mama mkwe mai. Ile njo nayo inaweza kuwa tatizo.
Hakika inaweza kuwa tatizo, ndio maana tunasema kumbe na si wazazi na wale watoto wetu akose tukue tunawafundisha wa kwapo msichana wanamfundisha kule, wakati unataka kulunga inafaa ukuwe hivi ukuwe hivi, na huyu sheba kwabo wikiana na she tunasema wakati unaona bakwabo msika wetu au mke wako na unafanya hivi na hivi na hivi.
Na tatizo ingine na kwaka ku mulunga wa mwanamke. Wakati unaona bakwabo mume wako banafika, unabapatia chakula. Wakati unaona bakuni banafika, unabapatia chakula. Usiku unachagua batakona mubaya kama kuko bugali tu, huyu anakuya huyu anakuya, kuko kabugali hapa hata ni bwa lukondi mukule tu hivi na batafurahi.
Watu wanafika wanakosa eske mkazana ni mgonjwa. Mnakosa mumekutana mtu ni mgonjwa. Na unaona na watu wengine wanasema ah, mbona bakuyeye bakifika na cheka cheka, lakini wengine bakifika anafinya hata sema nabo mzuri. Unaona sura kama mtu anakosa eske nirudie, eske sikumpendeza kufika.
Basi Mungu abahurumie ni watoto yetu wa leo, mkwe mnasikiliza mashauri kusudi muweze kuwa na unyumba mzuri.
Na wakati unataka kutoka mubunyumba bakwabo ukiana banakugombaniaka, hapana, ule ni mkazana wetu mzuri, lakini batakugombania na hao watendee mema. Tunashukuru kwa ile mashauri. Wasikilizaji wetu wapendwa, tunapenda na ninyi mtuongezee kama watu waoe namna gani na waendelee kuishi namna gani katika unyumba kusudi maunyumba ziweze kustawi. Na ninyi mtuongezee wasikilizaji wetu wapendwa. Hivi tunataka tena kujitambulisha wenyewe waliwaletea hii somo. Mimi ni Mama Lucie KABUO.
Mzee mtarajiwa Bildadi.
Sendia Bito ya Teresa.
Mimi ni Inspecteur Karonde Telesfor.
Tunaomba fundi wa mitambo kutuburudisha na wimbo ambao tunarudi nyumbani tukisikiliza ile wimbo. Hivi tunawaaga na kusema
kwa heri.
Sikia baba na mama, ndoa ni kitu muhimu.
Muitunze vizuri,
muitunze mpendane, ni zawadi mlopewa toka kwa Mungu.
Sikia baba na mama, ndoa ni kitu muhimu.
Sikia baba na mama, ndoa ni kitu muhimu.
Muitunze mpendane,
muitunze mpendane, ni zawadi mlopewa toka kwa Mungu.
Watu wote sikieni ujumbe huu wanandoa.
Wanandoa sikieni sasa, mmekuwa kielelezo kizuri.
Mpendane, mshirikiane,
mpendane, mshirikiane, wote muwe kitu kimoja kabisa.
Majaribu,
majaribu hayana budi kuja, naomba Mungu awashindie nyote.
Kwenu wanandoa.
Wanandoa sikieni sasa, mmekuwa kielelezo kizuri.
Mpendane,
mpendane, mshirikiane, wote muwe kitu kimoja kabisa. Majaribu hayana budi kuja, naomba Mungu awashindie nyote.
Ndoa ni mpango thabiti toka kwake Mungu. Naomba mpendane, muwe baraka kabisa. Maisha ya ndoa ya furaha ndiyo mazuri, mkae katika pendo, amani na umoja. Ndoa ni mpango thabiti toka kwake Mungu. Naomba mpendane, muwe baraka kabisa. Maisha ya ndoa ya furaha ndiyo mazuri, mkae katika pendo, amani na umoja.
Inafikia pale mambo yanaharibika, kufarakana kati yenu ninyi wawili, baba na mama wote hawaelewani. Mjue kwamba shetani kaingia kuvuruga ndoa. Inafikia pale mambo yanaharibika, kufarakana kati yenu ninyi wawili, baba na mama wote hamuelewani. Mjue kwamba shetani kaingia kuvuruga ndoa.
Kilichofungwa naye Mungu, oh ndugu yangu, hakuna wa kukitenganisha.
Imara, baba na mama, zaidi mtegemee Mungu. Kilichofungwa naye Mungu, oh ndugu yangu, hakuna wa kukitenganisha. Naomba msimame imara, baba na mama, zaidi mtegemee Mungu. Kilichofungwa naye Mungu, oh ndugu yangu, hakuna wa kukitenganisha. Naomba msimame imara, baba na mama, zaidi mtegemee Mungu. Kilichofungwa naye Mungu, oh ndugu yangu, hakuna wa kukitenganisha.